Mafuriko ambayo yametokana na mvua kubwa yameua Wakenya 29 kote nchini katika muda wa wiki 3 zilizopita.
Kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna, maelfu ya watu wamehama makwao huku zaidi ya mifugo 10,000 wakifa.
Idara ya utabiri wa hali ya anga inawataka Wakenya wawe na tahadhari kuhusiana na mafuriko ya ghafla na maporomoko ya ardhi hasa eneo la kati la Kenya.
Mvua inayonyesha imesababisha uharibifu mkubwa wa mali pamoja na misiba. Kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna, watu 29 wamepoteza maisha huku zaidi ya watu 10,000 wakiwa wamepoteza makao kote nchini. Zaidi ya mifugo 10,000 wameangamia. Kaunti zilizoathirika zaidi ni Lamu, Kwale na Garissa. Sekta ambazo pia zimeathirika ni za kilimo, barabara, elimu na maji. Barabara nyingi hazipitiki kutokana na mafuriko. Wanavijiji wengi wamekwama bila usaidizi. Wakazi hawa waliathirika mno wakati wa kiangazi na ukame, na sasa wanataabika zaidi kufuatia mvua inayonyesha. Wafanyabiashara pia wanakadiria hasara kubwa kufuatia kuharibika kwa barabara.
I also want to re-appeal to my brother Honorable Eugene Wamalwa to also respond with humanitarian relief support.
Kwingineko, vituo 6 vya mtihani wa KCPE vimefungwa kwa sababu ya mvua kubwa eneo la Mashariki. Kulingana na mkurugenzi wa elimu wa eneo hilo Patrick Khaemba, shule 4 zimeathirika na watahiniwa wanatarajiwa kuhamishwa hadi sehemu tofauti. Na katika kaunti ya Turkana, zaidi ya watu 10,000 wamekuwa wakimbizi wa ndani baada ya serikali kuwahimiza kuondoka katika maeneo yenye mafuriko. Shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti limeanza kuwapa msaada wa vyakula, vyandarua vya kuzuia mbu, vyombo vya kupikia, blanketi pamoja na dawa ya kusafisha maji ya kunywa. Idara ya hali ya hewa pia imetabiri kuwa mvua kubwa itaendelea katika maeneo ya kati, kaskazini, mashariki na pwani. Wananchi wametakiwa jihadhari na mafuriko na maporomoko ya ardhi. Rose Wangui, NTV.